العالمين أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول عز من قائل في محكم كتابه: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na amemneemesha kwa neema ambazo kwamba hawezi kuzidhibiti au kuzihisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Hamwezi kuzidhibiti neema za Mwenyezi Mungu hata kama mutajaribu kuzihisabu. Lakini mwanadamu ni dhalimu mno wa nafsi yake. Mwanadamu ni mwenye kukanya na kukufuru. Ila wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatagua, na hawa ni wachache, kwa sababu Mungu yuwasema wa qalilun min ibadi yashakur, ni kidogo katika waja wangu wenye kushukuru. Mwanadamu aweza kuwa ana neema ya afia, aweza kuwa ana neema ya kukunduliwa mali yake, aweza kuwa amepawa cheo katika dunia na pawa. Na neema hizi zinapokuwa zimemzunguka, wakati wowote likitokea lenye kutishia neema hizi kumharibikia au kupata tatizo katika mambo haya, atafanya bidii iwe ni kero kwake, awe yuwatafuta kila namna, kila ndia ya kusawazisha ili awe sawa katika kutembea na neema kama hizi. Lakini kuna neema kubwa kuliko neema zote alizopawa mwanadamu, nayo ni kitu kinachoitwa alhidaya wassalamatu fi din, kuweza kuwa umepata uongofu na kuwa dini yako iko salama, ambapo kwamba wengi katika wanadamu jambo hili hulifanya ni jambo la mwisho la baadaye, masala ya dini yake. Mara nyingi huwa yuangalia hizi neema zilizomzunguka za muda mfupi, akasahau neema kubwa itakayomfanya yeye aishi milele katika rehma na fadhila za Mwenyezi Mungu. Na kwa kuikosa neema kama hiyo, yaweza kuwa ndio sababu ya kuishi milele katika Jahannam na katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akazungumza akasema, inna Allaha yu'ti dunya liman ahabba wa man la yuhibba. Hunu ulimwengu na viliomo ndani, Mungu aweza kuviweka katika mikono ya mtu anayempenda na aweza kuviweka katika mikono ya adui yake asiyempenda, kwa sababu ni vitu vya kupita, ni vitu havina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yu'ti dinahu, lakini dini yake as-siratul mustaqim, alhidaya, hampi illa man yuhibbu, illa yule anayempenda. Ukiona wewe una akida iliyosalimika, ukiona wewe waweza kuhudhuria swala za jamaa ukaswali, waweza kufunga, waweza kusoma Qur'ani, waweza kuwa na alaka njema na viumbe wenzio kwa kuangalia mafukara, mayatima, maskini, hii ndiyo alama na dalili ya kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Musa al-Kadhim alayhi salam asema, ad-dunya bahrun amikun halaka fiha alamun kathir, hunu ulimwengu ni bahari yenye kizimbwi, yenye kina kirefu, walimwengu wengi wameangamia katika bahari hii. Al-Imamu Ali alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amuelezea yale yatakayompata na kumfika baada ya yeye kuondoka, kuonewa, kufanyiwa hivi na vile. Al-Imam amuuliza Mtume jambo moja tu, aw ala salamatin min dini, yote hayo ulionambia ya Rasulullah, je, dini yangu itakuwa salama? Tumemwambia ala salamatin min dini, dini yako itakuwa salama. Al-Imamu asema idhan la ubali, sijali kama dini yangu itakuwa salama, liwe litanipata lolote litakalonipata. Al-Imamu Jafaru Sadiq alayhi salam, Al-Imamu Musa al-Kadhim alayhi salam azungumza akimwelekea Mwenyezi Mungu, amwambia wala taj'al musibati fi dini, usijalie msiba wangu uwe ni katika dini yangu. Na ndiyo sasa tukaja tukaelezea kuwa wama Muhammadun illa rasul, Muhammad hakuwa ila alikuwa ni mtumi. Kad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume mingi. Afa in mata, akifa au kutila au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mwarudi nyuma mukawata dini katika visigino vyenu. Lakini waman yankalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an, atakayerudi nyuma hatomdhuru Mungu chochote. Lakini wasayajizillahu shakirin, Mungu atawajazi mema mazuri wale watakaoshukuru, na ni wachache wenye kushukuru. Kwa hivyo aya hii yatuthibitishia kuwa baada ya kuondoka Bwana Mtume, baada ya kufa Bwana Mtume, kulitokea kitu kinachoitwa al-inqilab. Na kwa sababu ya ile al-inqilab Kwa yale yaliyotokea na yalojiri, ndiyo Uislamu sasa ukafika katika mahali ukawa una tandu umetoa tofauti tofauti, na katika kila utandu, kila barabara kukawa kuna mtu alingania kuwa yeye yuko katika haki. Sasa hapa ndipo utakapokuja kumuona al-Imamu Hussein alayhi salam baada ya miaka 50 tu kufa Mtume, umma ulifikia katika hali ya yake mpaka liwe litatokea jambo zito kubwa litakalowafanya watu wawe wataweza kurudi tena katika dini na katika ndia iliyonyoka, ikawa lazima ajitolee ende akafe vile alivyokufa. Na kabla ya kwenda alikuwa ajua kuwa atakufa, ajua kuwa atauawa. Ndipo pale alipomwambia ndugu yake Muhammad al-Hanafia, man lahika bina stushhid, atakayetuandama sisi atakufa shahidi. Akarudi akasema, khutta almautu ala wuludi adam mikhatta alqiladati ala jidi alfatati, mauti yamezunguka kumzunguka mwana wa Adamu kama namna kikuku kinavyozunguka au kidani shingo ya mtoto wa kike. Huna namna ya kuyakimbia mauti. Wama aulahani ila aslafi ishtiyaqu Yaqubu ala Yusuf, ile hamu yangu ya kwenda kupambana na wale walonitangulia watu wangu watukufu ni kubwa kushinda hamu ya Yakubu alivyokuwa ataka kumuona Yusuf, kwa sababu ingelikuwa hakufanya vile, natija yake ni dini ipotee, na ingelikuwa hakupata usalama na yeye ni maasum. Sasa leo la kusikitisha, neema zote nayo ni wilayatu ahli baiti Rasulillah, ni kutembea katika mfumo na barabara ya nyumba ya Bwana Mtume, ambaye Mtume ametuambia mathalu ahli baiti, mfano wa watu wa nyumbani kwangu, kasafinati Nuh, ni kama mfano wa jahazi ya Nabii Allahi Nuhu. Man rakibaha naja, aliyepanda aliokoka. Waman a'rada anha gharika wa hawa, na yule aliyeipa nyongo jahazi hii alighariki akaangamia. Ukitizama dhurufu, wajua katika lugha ya Kiarabu inapokuja kitu kinachoitwa tashbihi, mathalu ahli baiti kasafinati Nuh, baada ya harufu adatu tashbih huwa kuna almushabbahu walmushabbahu bi wa wajhu shabah. Hivi ndivyo wanavyotuambia ulamaul balagha. Kwa nini jahazi ya Nabii Nuhu ikatajwa? Kwa sababu wakati wa Nabii Allah Nuhu alipotengeza jahazi yake, kisha Mungu asema wafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir.
Tulizifungua mbingu maji yakamiminika, tukaipasua ardhi maji yakatumbuka. Hakukuwa siku ile na ndia nyingine yoyote ya kuokoka mwanadamu ila awemo katika jahazi ya Nabii Allah Nuh. Mpaka yule mtoto wake alipopanda katika jabali akamwambia, ya bunayya arkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Yule alimwambia saawi ila jabalin ya'simuni minal ma, nitapanda jabali litanikinga na maji. Akamwambia la asima al-yawm, hakuna kuhifadhika leo na amri ya Mungu, illa man rahim, ila yule alorehemewa. Na mwenye kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyeingia jahazi ya Nabii Allah Nuh. Kwa hivyo vile vile pepo zitavuma, madhahibu yatakuweko, ndia nyingi zitatoka, lakini ndia itakayokupeleka kwa Mwenyezi Mungu hakuna ndia nyingine ila ni barabara ya Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa leo wewe laiti ungelikuwa kwa mfano kazi yako ni kuuza dhahabu au ni kuuza madini, almasi na vinginevyo, akaja mtu akakuletea mali ili ununue, wewe utakubali kununua mali yale bila ya kuyahakikisha na kuyakinisha kuwa ni ya kweli? Ukiwaelewa, lau utadanganywa pale, hasara yake itakuwa ni kubwa. Sasa vipi leo wewe dini yako, akida yako, mfumo wako wa maisha uwe utaubeba, utautukua kwa yoyote, au uwe utaufanya ni kitu cha kurithiwa, umerithi kwa wazee wako, au uwe utafanya ni mazoea na mazingara ulioko. Uwe wewe huna hamu, huna bidii ya kuchunguza na kupekua na kutafiti ili ufike katika hakul yaqini, ili ufike katika ukweli. Soma, usiogope kusoma, jisumbue, tafuta mpaka ikufikie mahali wewe uwe una yakini na utulivu katika maisha yako kwa lile unaloliamini na unaloitakidi kuwa ni kweli. Na ndio utamkuta al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam asema, man adkhalahu ar-rijalu fi hadha al-amri akhrajahu ar-rijal, atakaitiwa katika jambo hili, mwelekeo huu na watu, siku moja watu watamtoa. Waman adkhalahu alkitabu wassunna, atakayeingia kwa kuiandama Qur'ani na suna za Bwana Mtumi, akajisumbua akafanya bahthi, zalatil jibalu kabla an yazul, majabali yatakuwa ni rahisi kung'oka yaliyopo kuliko yeye kutoka katika lile ambalo kwamba ameingia. Mtu yoyote mwenye wilaya ya Ahlul Bait, mtu yoyote anaitembea na Muhammadin wa ali Muhammad, Hakuna duniani mtu tajiri, hakuna duniani mtu aliyefaulu zaidi yake yeye awe atakuwa katika mazingara au dhurufi za aina yoyote. Na nitakupa mfano mdogo, ni mshia gani wa kweli mwenye imani na yakini na huja waweza kumwekea kitu gani mbele yake akakubali kutoka atukue hicho kitu? Hakuna. Lakini tatizo tulilonalo, hii akida twaifanyia kazi? Dada zetu nyumbani, wake zetu, watoto wetu, tumeweza kuwaongoza na wao wakawa watakuwa kama tulivyo sisi? Majirani zetu, hii akida yataka itangazwe, hii akida yataka izungumzwe, watu waelewe. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam aliposema rahimallahu mra'an ahya amrana, Mungu amrahamu mtu alolihui jambo letu. Aliulizwa, wa kaifa yuhya amrukum ya ibna rasulillah, vipi jambo lenu la huishwa? Alisema an yataallamu ulumana wa yuallimuha nnas, ni watu wajifunze elimu zetu kisha watoke wakawafundishe watu. Lau watu wangelijua wakasikia utamu na uzuri wa maneno yetu wangalitufuata. Kwa hivyo sisi wenyewe mwanzo tujipambe kwa akhlaqi, tabia zetu ziwe zitatosha kufanya tablighi. Watu wakituona sisi watujue kwamba hawa ni watu fulani, hawa wana akida fulani na nyendo zao ni fulani. Kuna riwaya yasema mtu hawezi kuwa ni mshia kweli mpaka afike kiwango ndugu yake mshia mwenzake aweza kutia mkono mfukoni mwake akatoa kitu bila ya yeye kusikia kitunu au kuudhika. Sasa hapa ndipo utakuta al-Imamu Hussein ili kuihui dini ya Mwenyezi Mungu, Al-Imamu Hussein ili kutengeza mujtamaa wa Kiislamu, ili kuwarudishia watu Uislamu waliokuwa wamepokonywa, ilimbidi ajitolee vile alivyojitolea, na ilikuwa ni moja tu katika mawili. Inna ad-da'iya ibna ad-da'iyi kad rakaza baina ithnataini imma as-silla au adh-dhilla hayhata minna adh-dhilla. Hakika Ubaidillah ibn Ziyad au Yazid ibn Muawiya ni daiyan, adai asiyokuwa nayo, ameamua moja katika mawili, imma tudhalilike au ni mauti. Haihata minna dhilla, haiwezekani sisi kudhalilika. Kwa sababu gani? Innal izzata lillahi walirrasuli walilmu'minin, izi ni ya Mwenyezi Mungu, izi ni ya Bwana Mtume na izi ni ya waumini. Mu'min hakubaliwi kudhalilika mahali popote, ni lazima awe kichwa chake kimesimama juu. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ni washindi, nyinyi ni wa juu mkiwa kweli ni waumini. Tukiona tumenywea, tukiona hatwendi sawa, hatujakuwa waumini kweli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Asema Mungu amemwatia mu'min mambo yake yote, atamalaki afanye vile atakavyo, ila jambo moja hamkubalii, an yudhilla nafsa, kuidhalilisha nafsi yake. Kwa hivyo Al-Imamu Hussein alipambana na kiu, akapambana na ndaa, akapambana na moto kuchomwa mahema, akapambana na matusi kutukanwa, akapambana na mikuki, akapambana na panga, akapambana na kila la kupambana, kuwaata aitami watoto wake. Yote haya yalimjia kwa mara moja, na yote haya yalimsibu na yakamzunguka. Lakini jambo ambalo ni la kushangaza na kufikiriwa ni kwamba yote haya hakuyaona ni chochote mbele ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo wanavyoishi Ahlu Baiti Rasulillah, hivi ndivyo wanavyofaa kuishi waumini. Na Fatima alayha salam, baada ya yote yaliyomfika, kuteswa, kupokonywa fadak, mpaka yeye mwenyewe akaweza kufikia kiwango kusema subbat alayya masaib law annaha subbat ala alayami surna layalia, nimepawa misukosuko na misiba na mazito, lau yatatokea katika mtana wenye kiangazi utakuwa usiku wa kiza. Lakini juu ya yote, alipoingia kwenye khutba kutoa khutba, akianza alisema alhamdulillahi ala ma an'ama wa lahu shukru ala ma alhama. Alimshukuru Mungu. Matatizo yoyote utakayoyapitia katika ulimwengu huu, ikiwa una dini yako salama, si matatizo, ni puo tu litapita. Lakini ukimiliki chochote na ukawa kwenye daraja yoyote na nguvu zozote, ikiwa hukupawa dini, hukupawa hidaya, hukupawa salama katika dini yako, umehasirika duniani na akhira. Sisi twafaa katika maisha yetu yote, sio Muharram na mwezi wa mfungo 4 tuwe twaishi tukimkumbuka Al-Imamu Hussein. Na ndio moja katika falsafa ya kuwekwa ile turba tunayoswalia kwamba yatukuliwa Karbala. Maana yake ni kwamba wewe ukiweka ile turba, ukiiona mbele yako, utakumbuka ahakia ya Ahli albayt, utakumbuka Al-Imamu Hussein, utakumbuka dhulma zilizofanyika, na utakuwa ni mwenye kujitenga na maovu na kuingia katika as-siratul mustaqim. Katika tarehe yasemekana, angalia mambo ya Mungu, kulikuwa kuna mtu mzima mzee, manshi zimeshuka, alikwenda kupiga kambi, akatengeza kama kibanda kwenye uwanda wa Karbala, akijua hapa atakuja Al-Imamu Hussein amgoja ili aje amnusuru afe na yeye pamoja na mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kad amina man lajaa ilaykum laitani kuntu ma'akum fa afuza fawzan adhima. Qad injala an makkata wa huwa ibnuha wa bihi tasharrafat alhatimu wa zamzamu. Al-Imamu Hussein ni mtamu, na kumzungumza Al-Imamu Hussein ni raha katika nyoyo zetu. Kumzungumza Al-Imamu Hussein ni kukunduka katika maisha yetu na kupata uhai, lakini wakati hautukubali tena, na Al-Imamu ni mrefu, ni mpana, ni mkubwa. Akili yangu na ulimi wangu hauwezi kumzungumza kama anavyostahiki kuzungumzwa, lakini ma la yudraku kullu la yutraku kullu, wala haula wala quwwata illa billah.
Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walhamdulillahi rabbil alamin.